Ndugu zangu, muda hautoshi kupeana historia, lakini naomba ibaki kwenye vichwa vyetu kwamba Murshid Hashim Ngeze alikuwa mzima, mtembea chapu, mchapa kazi, mchakarikaji, akiwa na viungo vyote, lakini Mwenyezi Mungu alileta mtihani wake, nikapata ajali, nikapoteza mguu mmoja na mwingine ukawa uko vibaya. Hili ni jambo lilitokea, na ndio maana tupo hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo nilipata. Hamna ambaye anazuia ajali. Hili jambo tokea limeshapita, ila kwa upande wangu naomba haya mambo niwapitishe yawe ni kumbukumbu. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa siwezi kulisahau katika maisha yangu ni jinsi lile fuso lilipokuja kunisaga mzima mzima. Sitasahau. Lakini jinsi Mungu alivyonipa umahiri na kunipa nguvu ya kukwepa, ikabaki kuvamia vipande vya viungo vyangu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimesitalisahau. Lakini katika ajali hiyo pia kuna jambo sitalisahau, nilijifunza na mimi niwafundishe. Nilijifunza, naomba niwafundishe. Mtu akipata ajali kumbe haruhusiwi kunywa maji. Pale nilipopata ajali nilikuwa na kiu sana. Nikalia naomba maji. Na maji nikaletewa. Nachukua chupa kwanza kunywa maji. Kuna kijana alikuja anakimbia akapiga ile chupa. Kwanza nikamchukia. Lakini alivyoangalia akasema, kaka unakufa hapa. Hapa la kwanza subiri nakuja. Akakimbia akaleta mpira wa baisikeli akanifunga miguu yangu yote. Alivyomaliza akasema, nakwambia ungekunywa yale maji ingekuwa dakika 5 nyingi, lazima ukate roho, kwa sababu maji yanasukuma damu ingeenda kwa kasi na huku damu inamwagika. Kwa hiyo nilichokifanya, nimekufunga miguu damu isitoke kwa kasi, na maji nimeyapiga usianywe, ili sasa hivi tuombe msaada uwahi hospitali. Alivyoniambia hivyo, nikaangalia mikononi na nikaona nina simu. Namba ya RPC nayo, akili bado zilikuwa zinafanya kazi. Ndio nikampigia RPC wa mkoa wa Pwani, na hapo hapo dakika 5 nyingi walikuwa wameshafika na kuanza kunipa msaada. Lakini lingine sitasahau pale. Sitasahau askari anasema huyu hata tukipeleka ameshakufa. Kwa hiyo hilo sitasahau. Lakini Mungu mkubwa, leo nipo na dunda. Lakini sehemu nyingine sitasahau, na kuja kuzinduka, nipo kwenye matayarisho ya kuingia theta kwa mara ya kwanza katika uhai wangu. Natoa macho na muona Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wangu wa TAMISEMI, anasema nimekuja hapa kwa maelekezo nisimamie matibabu yako. Mungu ambariki. Lakini pia sitasahau, na hili niongeza faraja kubwa sana na kupona kwangu na imani kuliimarika pale siku ya tatu alipokuja makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Isidori Filipo Mpango, akasema nimekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba nije nikuone na nikuulize una nini na unataka nini kifanyike. Kitu nilichomwambia, naomba Rukoma na tatizo hili naomba litatuliwe. Bukoba DC na tatizo hili naomba litatuliwe. Na ALAT na tatizo hili naomba litatuliwe. La pili, naomba muniombee Mungu aniponye.
Umpe baraka, umpe mafanikio, aweze kurudi katika afya yake ya kawaida ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umpe kheri na baraka na mafanikio katika mipango yake. Mwenyezi Mungu ujalie wasaidizi wake kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, wilaya, mkoa mpaka hadi mawaziri waweze kumsaidia vizuri ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tujalie sote afya, utuepushe na migogoro mbalimbali, utuepushe na shida mbalimbali za kidunia. Mwenyezi Mungu ya Rabbul Alamin.
Neno asante kwa makuu uliyomtendea, kwa kumjalia afya njema, kwa kumpa moyo wa uvumilivu. Na wale wote wanaogombea nafasi mbalimbali Wawe na nia moja ya kuwatumikia Watanzania wote, wasiwe na ubaguzi, wawe watu wenye hekima, busara katika kutawala kwao.
Ngeze na familia, leo umetuita katika jambo muhimu sana la kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo lilitokea mwaka 2022. Ulipata ajali mbaya sana ambayo hapa wote hakuna asiyoijua, na leo kukuona umesimama hivi mwenyewe na unaweza ukaongea vizuri na umeshuhudia mwenyewe ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na sisi kama wanadamu tumeumbwa pia kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Leo Mheshimiwa Ngeze amelifanya hili kwa vitendo kabisa, kuita viongozi wa dini na kuita sisi wote kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuokoa kwenye ile ajali mbaya sana. Kama alivyosema hapa, baada ya kupata ajali usiku sana ule, ni saa 7 mchana, leo kuweza kumtambua ni mke wake saa 7 mchana. Lakini na wengine wote pia akaendelea kuwatambua na kuendelea kupata nafuu katika ajali ile. Kwa kweli ilikuwa ni ajali mbaya sana, na mpaka sasa ambavyo anaendelea hivi. Jambo hili sio dogo. Mimi niwashukuru viongozi wa dini ambao wameungana na sisi wote leo kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili.
Tumekuwa wote katika shughuli hizi za maendeleo. Nakumbuka ulipopata ajali nilikufuata kule Muhimbili. Kwa kweli mimi na mke wangu, ni maana tumekuja hapa tuungane na wewe kushukuru. Kwa kweli tulikuta hali yako ni mbaya, na tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na umefanya vizuri kuwa na dua hii ya leo ambaye Mwenyezi Mungu ndio kila jambo. Mungu aendelee kukutia nguvu na kukupa uzima, uendelee kuwepo, urudishe fikra zote za kuijenga taifa letu, kama mwenyekiti wa ALAT Taifa, mwenyekiti wetu wa halmashauri ya wilaya ya Bukoba na mheshimiwa diwani wa kata ya Rukoma.